Ya Barnaba ni pamoja na Dulla Makabila. As you see, Dulla Makabila siku hizi bwana, kila anapoenda ni lazima aende na bodyguard zaidi ya wanne. Sijajua siri ya mafanikio Dulla, umeanza kuwa nani siku hizi ndugu yangu? Hebu tuambie siri ya mafanikio inayomfanya Dulla atembee na bodyguard wanne.
Mi ni Dulla tu siku zote.
Okay.
Nakaa nilishawahi kusemaga. Ukiona sehemu ulinzi mkubwa ujue usalama mdogo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia hapa kidogo usalama wako unakuwa sio mzuri.
Hapana, ni kitu ambacho ni sehemu ya maisha yangu mimi kulindwa kwa sababu na deserve na nini. Huwezi jua na sababu za kuwa hivyo sasa hivi tofauti na mwanzo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Watu wana crush, wanasema Dulla labda kwa pesa gani ambayo anaingiza. Of course anaingiza pesa, lakini tungetegemea tuone labda at least tuna ndinga Rolls Royce nini, Escalade na nini.
Yeah.
So bora ulinzi unakuwa ni mkubwa, anasema why bodyguard moja singetosha.
Ukiwatazama walinzi unaona kabisa ni watu ambao wana familia zao wanategemewa. Kwa hiyo ukiona mibaba kama hii usiku huu niko nayo nawalipa vizuri, kwa hiyo usichukulie poa. Yeah.
Okay, sawa. Still Dulla Makabila kwake yeye anabaki kuwa mfalme wa Kisengeli, si ndio?
Yeah.
Lakini still watu wanazidi Sengeli, Sengeli.
No, sio Kisengeli, Kisengeli, Singeli. Yeah.
Ya, asi mimi nimetoka street kule Uswazi, that's why najiita hivyo, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini still bado watu wanaendelea kucrush bana, kila siku bado waamini, japo kitwa hata kama kitwa hits still wanaendelea kucrush. Na nafikiri kuna haja ya ku prove wrong wenzako kwamba yeye ni mfalme. Unafanya kitu gani kwa ajili ya ku prove wrong this time?
Vitu vipo vingi nimeshafanya, sawa, na mwisho wa siku inabidi ujue tu kwamba kwenye masuala kama ya sanaa kuna black and white, yani huwezi kukubalika na kila mtu. Kuna watu watakukubali, kuna watu watakupinga. Sasa kama mtume mwenyewe tu alikuwa anapingwa, mimi nani nisipingwe? Kwa hiyo watu kama wale lazima wawepo ili mimi niendelee kufanya vizuri. Kiukweli kabisa mimi hata ikitokea msanii wa Singeli yote nikawa nashindana naye, inanizidi mimi kunikuza, na ikitokea akawa hayupo nikabaki mwenyewe nitakuwa na relax. Kwa hiyo nitakuwa sifanyi kitu kizuri, hata ubongo wangu unakuwa hausafiri kama vile ambavyo nafikiriaga kweli kutoa hiti. Umeona? Wewe mwenyewe ni shuhuda wa vitu ambavyo mimi nimefanya kwenye Singeli. Kwa hiyo sihitaji kuzungumza sana ni ili tu mtu labda aniulize swali ili nipanikishe na nini, ila mimi naamini nafasi yangu.
Okay, sawa. Bwana, kwenye hii shughuli ya Mopa au sio?
Yeah.
Barnaba kuna Simba ni mwanao ambaye alikuwa amefanya kazi muda mrefu nini, mwana nini brother, vipi mtamiti nini kucheza nini Kisengeli, maana alikuwa anakiamsha na wewe kweli kweli kwenye mafestival.
Yeah. Siwezi kusema chochote. Unaweza kuongea kitu kikaleta tafsiri mbaya, lakini mpaka niko hapa hamna tatizo lolote, sawa?
Tabiki.
Kwa sababu Barnaba na Diamond ndio watu ambao wameandaa huu mchongo, si ndio? Diamond naweza kusema ni mhusika mkuu ukitoa Barnaba, sawa? Kwa mpaka Diamond anaona kuna kadi imeandikwa Dulla Makabila, ana tatizo na Dulla. Angesema achana nayo hiyo, si umeelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo na deserve kwa hapa na chochote kitakachotokea mimi sioni kama kuna tatizo.
Okay. Kwa namna moja au nyingine tunasema ule msamaha ambao uliomba kupitia Instagram account yako umekubalika.
Yeah. Siwezi sasa kutoa jibu la moja kwa moja kwa sababu hata yeye hakuongea chochote, lakini mimi ninachoamini hamna shida yoyote. Yeah.
Ilikukata. Diamond kama sio cha kujibu kama amekausha hivi mwamba na ule ukaribu wenu wa kipindi kile PlayStation nini makelele mengi bana, piga ua ua.
Kuto kujibu chochote.
Hawezi kunikata. Jibu ni kawaida yake, yani kawaida yake. Ya kawaida yake, na anaweza akakaa kimya ukahisi labda kwamba labda ana chilas bado, kumbe akawa yuko fresh, umeona bwana. Ni mtu ambaye anatingwa na mambo mengi, kwa hiyo siwezi kumhukumu kwa hilo kwa sababu sio yeye wa kwanza, wapo watu wengi ambao mtu anaweza akafanya kitu akategemea labda reply yake, lakini isitokee. Ya, inatokeaga hivyo.
Okay, Dulla, umetokea kwenye EP ya Nandy, kwenye ngoma ambayo pia inafanya vizuri right now. Tutegemee kusikia au kuona chochote kwenye albamu ya Barnaba?
Siwezi kujibu chochote. Tunaenda ndani huko tutaona.
Bana.
Mimi naenda pia kushuhudia kwa sababu nimepata mwaliko, nipo hapa.
Okay, sawa. Bana, sema sasa kwa ufalme ambao ulikuwa nao Dulla nini kule street watu wanacheza ngoma zako kweli kweli, ukazungumzia dada wanamkubali Dulla Makabila. This time tumekuwa single muda mrefu bwana, au sio? Vipi mahusiano, shemeji nini? Au ndo unajuta tena?
Mimi kwa nini nauliza swali kama hilo?
Okay, tunategemea kuona pengine na kwa ukubwa uliokuwa nao this time shemeji angekuwepo event kama hii kubwa na hicho ungekuwa na baby afu leo Dar es Salaam.
Hayupo, angekuwepo mngeonana naye. Ilibidi ulize hilo swali, ingekuwa labda yupo Bongo afu tuache tu hayo mada.
KASI Media Infos Updates.
News and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.